Kwenye kilimo tutaendelea na ruzuku ya pembejeo, tutaendelea nayo. Tutahamasisha mazao yazaliwe kwa wingi, mazao ya chakula, mazao ya biashara tuzalishe kwa wingi, kwa sababu Tanzania pale Mungu alipotuumba hapa tulipo, tuna uwezo wa kulisha nchi 9 tulizopakana nazo, na wote wanachukua chakula kutoka Tanzania, wengi wao, na wengi wakipata ukame kidogo kimbilio ni Tanzania. Kwa hiyo lengo letu tuzalishe, tulishe majirani zetu, lakini tujilishe na sisi wenyewe kwa kiasi kikubwa. Tunakwenda kwenye kilimo biashara, sio kilimo nilime nile yamekwisha, hapana, kilimo biashara. Na ndio maana tunatoa ruzuku muweze kuzalisha. Hatutaki mtumie mitaji yenu muweze kuzalisha. Tunawapa ruzuku mzalishe, muuze kwa bei kubwa, mpate mtaji wa kutosha. Huko mbele tutaangalia mengine, lakini kwa sasa bado tunaendelea na ruzuku. Ndugu zangu, kilimo kina mambo mengi. Kwa hiyo ruzuku pamoja na matrekta, tumejipangia kununua matrekta 10,000 kwa nchi nzima, ambayo wakulima wanaotaka kununua watanunua, wanaotaka wakopeshwa watakopeshwa, wanaotaka kukodishwa tutaweka vituo vya kukodisha zana za kilimo. Na hilo tumelianza, tumeona linatekelezeka, tutaendelea nalo.